Asante sana wanabunge. Mimi naitwa President of All Singles Mother na nimetoka side za Mount Kenya. Mount Kenya ni eneo ama tuseme ni kaunti ambayo kuna watu ambao wako na masikio lakini hawasikii, ambao wakiambiwa msifanye hivi wanafanya kulingana na venye wanataka wenyewe. Leo tumewaona na tumewasikia na tumeona wameform Limuru 3. Limuru 3, wacha niambie Wakikuyu hivi. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Hiyo ni ukiritimba ya hali ya juu. Hakuna siku Wakikuyu wa taifa ambiwa kitu na wasikie. Kuna siku ambapo Raila na Uhuru walikuwa wanapiga campaign. Wakaambia Wakikuyu na akasema na Kikuyu, na nitarudia tena Kikuyu yenye alisema. Muthenya ũmwe nĩmũkandirikana na nĩmũkarĩra na nĩmũgateseka. But those Kikuyus, me including there, tukaona ya kwamba those people are idiots. Hatukujua sisi ndio ma idiots, hatukujua sisi ndio wajinga, hatukujua sisi ndio wakiritibu hali ya juu. Ati leo amejiita kama mkutano pale Limuru 3, waende waongee ati warudishirie mji wa Kikuyu, ati warudishie Kikuyu ili uongee. That is bullshit. Watu mnaita mtu kama Waititu. Who is Waititu kuja kuongea kwa Wakikuyu? Waititu ni mtu ambaye alikatiliwa na kaunti yake. Waititu ni mtu hata watu wao walimkataa. Na nyinyi Wakikuyu ambao mnajiamini sana, mnajitaka ati Kenya ni yenyu, mnajitaka ati you own the government, mnajitaka ati nyinyi Kenya ni yenyu. Saa hizi mumefikia kwamba hamna mtu wa kuongelelea. Mnaita hadi Waititu waongelelee, mnaita Jeremiah Kioni waongelelee. Wacha niwaambie Wakikuyu, Jeremiah Kioni is a conman. Waititu ni mwizi ambao wataliongea katika Limuru 3, hakuna kitu ambacho kitaongelelewa. Mimi naunga saizi, naunga Ruto mkono, naunga Gachagua mkono. Sasa tunaona vile wanapeleka Kenya, ambacho Raila alisema, Uhuru alisema, kimekuja kuonekana ni ukweli ya kwamba maisha yatakuwa hali ya juu. Wakikuyu wakaambiwa, Wakikuyu walikuwa na nguvu ya kuchagua kiongozi, Wakikuyu walikuwa na nguvu ya kutoa kiongozi, lakini hawakusikia, waliambiwa hawakusikia. Ruto finya hawa. Sasa nimeona kwa gazeti Ruto ametoa pesa kurenovate State House, ametoa pesa kurenovate ofisi ya Gachagua, billions of money. Na saizi mnaona kwamba ametoa feeding progress ya watoto. Saizi watoto hawakuli chakula mashule. Saizi watoto wana machakula. Ati pesa ziende zikafuria Gachagua manguo. Ati 2.1 billion ya round ya Gachagua. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ukumbavu. Lakini mimi nafurahia kuona Wakikuyu tukiteseka. Hiyo ndio furaha yangu. Na tutateseka, tutaitana Limuru 4, tutaitana Limuru 5, hata 6 na kuna kitu ambacho kitafanyika. Wacha niambie Kikuyu kitu moja na Kikuyu, wacha niongee na Kikuyu. He mũthenya ũmwe twarĩirio nĩ Uhuru. Uhuru akĩũka agĩtwarĩme na Raila magĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mwacagũra mũndũ ũyũ hatirĩ hĩndĩ mũgakena, mwacagũra mũndũ ũyũ hatirĩ hĩndĩ mũgakena. Ũmũthĩ nĩ mũthire Limuru 3, mũthire kwĩarĩria inyuĩ enyewe atĩ nĩgetha mũcokererie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hamwe. Hatirĩ rũrĩrĩ Mũgĩkũyũ mũracokereria, hatirĩ handũ Ruto arathiĩ, hatirĩ handũ Gachagua arathiĩ. Those people are there to stay. Those people are there to stay even for 5 years, for 10 years, I'm with them. Saizi wacha niseme kitu moja na nitaambia Kikuyu, hautawahi ona Mkikuyu amekuwa rais katika nchi yetu ya Kenya.
Amen.
Hautaiona Mkikuyu ameikota kuwa rais katika nchi ya Kenya. Hautaiona Mkalenjin atakuwa rais katika nchi ya Kenya. Gachagua na Ruto hao ndio wa mwisho. Tunarudilia Wajaluo, tuende kwa Wakisii, hata heri tuende kwa Somalia, lakini Mkikuyu na Mkalenjin hakuna siku atakalia kiti ya urais tena. Mark my words. Hata heri nikufe akikalia. Those are my final word. Hakuna siku hatirĩ hĩndĩ agĩkorwo maikarĩte siku ya president. Hata mutane Limuru 5, hata mutane Limuru 10, we are all finished. Wakikuyu tumeisha, nguvu za kiume zimeishia, kura nazo hakuna. Mnasema gutire, mkure sijui njugu, mkunywe uji moto uji power, all is finished. Na niwaambie kitu moja, Wakikuyu, niwaambie kitu moja Wakikuyu. Saizi tumeona hadi makazi zimeisha, hadi makazi zimeisha kwa Kikuyu. Kwa Kamba pia mnaona makazi zimeisha. Mnaona kwa TikTok saizi wasichana wapumbavu. Mimi naomba Mungu, tafadhali Mungu, ukisema ni kunipea mtoto, usinipea mtoto msichana kwa maisha yangu. Those people, they are becoming foolish in our TikTok. Ingia katika TikTok, wasichana wamekuwa laana, wasichana wamekuwa laana kwa TikTok. Unaona alishaka nini? Mtu anasindiria mkono yake yote kwa kile kinembe yake. Unaona wasichana wengine wanatoa nguo, wanaonyeshana vinembe. TikTok has become more foolish. Naomba serikali ya Kenya, Kama kuna kitu mnaweza fanya msaidie vijana wadogo, ban that TikTok. Ban the TikTok, tuacheni YouTube. Ban the TikTok, tuacheni Facebook. Vijana wadogo wamekuwa laziness, wanaingia kwa TikTok, tap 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 tap, ni kuonyesha kinembe, unatoa nguo, unaingisha mkono yote kwa kinembe yako, unatarajia wataona nani? Wazazi wako wataona, watoto wako wataona, utawaambia nini? Ukiolewa utaambia mzee wako nini? That is foolish. Arishaka nini? Umekuja kutaridharisha kitu mbaya, umeanza kitu mbaya ambacho hautamaliza. Na kwa hayo machache nasema asante.
Thank you, thank you, thank you, thank you.